Asante. Habari za asubuhi wanahabari. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Nafikiri maandalizi ambayo tumeyafanya nchini Misri ni maandalizi makubwa, maandalizi mazuri ambayo naamini wanasimba wataenda kufurahi katika msimu huu. Lakini kuelekea katika game ya kesho, kama nilivyosema awali tumejipanga vizuri. Mwalimu pamoja na benchi lake wametupatia mbinu za kukabili mchezo wa kesho, kwa sababu tayari kwa tunafahamu tunakuja kukutana na mpinzani gani, na ukizingatia ni aina ya mechi ambayo tunakuja kuanza msimu, lakini pia ni mechi ya Simba Day, ni mechi ya sikukuu kwa wanasimba. Kwa hiyo wanasimba kesho watajitokeza kwa wingi, tumewaandalia kitu kizuri, naamini watafurahi kesho.
Nahodha, unabeba mzigo wa club kwa upande wa wachezaji, ukiwa ni daraja kati ya wachezaji pamoja na viongozi, kwa kikosi ambacho kimesajiliwa ambacho kesho mashabiki watakwenda kukitazama, kwako unakizungumziaje?
Kikosi kizuri, kama mwalimu alivyosema hapa kwamba kumekuwa na average nzuri ya vijana wengi, kwa hiyo tutakuwa na msimu bora, na naamini kwa mazoezi ambayo tumeyafanya nchini Misri na mwalimu kwa mbinu zake ambazo anazipatia, niseme tu kwamba tutakuwa na msimu mzuri. Kwa hiyo wanasimba kikubwa wao tu wajiandae kutusupport kama kawaida yao ambao wanatusupport kila siku. Sisi tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri na tunatumikia klabu yetu na kwa mwaka huu tuweze kupata mataji. Mimi ni mchezaji wa Simba, aliyekuja pia ni mchezaji wa Simba. Nafikiri jukumu la kwanza kwa mchezaji ni kuhakikisha kwamba anaitumikia klabu. Nikipata nafasi nitaitumikia klabu yangu, lakini mwenzangu pia akipata nafasi ataitumikia klabu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata mafanikio na si mchezaji kwanza, klabu mbele. Kwa hiyo kikubwa tupo kama wachezaji tunashirikiana kuhakikisha kwamba tutaifikisha Simba katika mafanikio.